Kushinda kwa Zuchu kwenye AFRIMMA Awards ambayo alishinda kwa category ya the best female artist of the year ilichangiwa na sababu nyingi sana. So Zuchu amekuwa msanii bora na kulingana na kazi zake tunatumaini bado atazidi kuwa on top. So leo wacha tuzungumzie ama tuangazie sababu 10 ambazo zimefanya Zuchu kushinda kama the best female artist of the year. Mbona si msanii mwingine tofauti wa kike, labda kutokea Nigeria, kutokea South Africa ama kutokea Kenya ama Tanzania? So hii ndio sababu 10 ambazo zimemfanya Zuchu kuwa msanii bora wa kike Afrika. Nambari ya kwanza, Zuchu amesainiwa chini ya record label kubwa zaidi Afrika. So WCB Wasafi ni moja kati ya record label kubwa zaidi ambayo inawakilisha kimataifa. So najua kusainiwa kwenye record label sio sababu tosha ya mtu kusema kwamba inaweza fanya mtu afanye vizuri sana, lakini naongelea uwekezaji. Hiyo record label imewekeza sana kwenye career ya Zuchu, imetumia kiwango kikubwa sana ya fedha kurekodi, kushoot video na pia upande wa kumarket content za Zuchu. So WCB ikiwa ni moja kati ya record label kubwa, unajua imejulikana kote. So msanii akiwa amesainiwa hapo, kitu ya kwanza jina lake litaenda kimataifa. So hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imemfanya Zuchu kushinda award ya kuwa the best female artist. So yeah, although si sababu yenye mtu anaweza singizia kwamba oh, ati kwa sababu sijasainiwa chini ya record label kubwa sitaweza kushinda. Unaweza ukashinda hata bila kuwa kwenye record label, lakini record label ni moja ya chanzo kwa sababu inamsaidia kusukuma kazi zake. Sababu nyingine ni uandishi wake. Tunavyomjua Zuchu, Zuchu amefanya nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeah? So silaha yenye msanii anafaa kuwa naye ambayo inaweza mtoa nje msanii yeyote yule bila shortcut wala kitu kingine kile ni uandishi. Usipokuwa na uandishi bora inamaanisha kwamba kazi zako hazitapendwa na watu. Watu wakisikiza mara moja wataboeka nazo, hata watakuwa na hamu ukitoa kazi ingine. So Zuchu uandishi wake umekuwa ni uandishi bora. Mashairi yake yamewavuta wengi na kufanya watu wengi sana kufuatilia kazi zake na watu wengi sana kusikiza kazi zake baada ya kusikiza, na hii imefanya kazi yake kuenda mbali na soko ya kazi yake kuwa na watu ambao wanang'ang'ania tu kazi zake, na hata wakitoka show watu hujitokeza kwa wingi kwa sababu ya uandishi. So ukiwa msanii unafaa ujiboreshe katika uandishi, kwa sababu hata uwe na sauti bora kivipi, lakini uandishi yako ni mbaya, basi watu wengi hawatasikiza muziki wako. Ama kama uko kwenye record label kubwa zaidi duniani na uandishi wako ni si nzuri, inamaanisha pia watu hawatasikiza muziki wako na hawataipenda vile, hata kama record label itatumia kiwango gani ya fedha kuwekeza kwenye muziki yako. So uandishi wa Zuchu imemfanya kujulikana sana Afrika, kama wimbo yake ya Sukari ambayo iligonga vichwa ya dunia. Watu wengi walikuwa wanaimba hiyo wimbo, hata kama hujui maana bado utaimba tu, hata kama humjui Zuchu utaimba tu hiyo wimbo na utadance hiyo wimbo yake. So imemsaidia sana pakubwa. Haya, sababu nyingine imemfanya Zuchu kushinda kwa hata kama watu hawazingatia sana sauti vile, lakini sauti ni moja kati ya sababu ya Zuchu kufanya vizuri kwenye game. Uandishi wa Zuchu ni silaha na sauti ni silaha. So combination ya sauti na uandishi inaleta product ingine yenye iko na chemistry nzuri. So Zuchu uandishi wake iko very perfect, alafu sauti yake pia iko ya kuvutia. Yaani ni ile sauti yenye tunasema inaweza mtoa nyoka pangoni. At least tunaweza sema kwamba wasanii wa Tanzania wamebarikiwa karibu wote upande wa sauti, vocals ziko sawa sawa kabisa. So being that yeye pia anatoka kwa hiyo country, tumeshuhudia sauti yake ni sauti ya kupendeza, ni sauti ya kuvutia, ni sauti ya kutoa nyoka pangoni. So sauti yake imewavutia wengi na kuwapendeza wengi na kufanya wengi watamani kusikiza na kurudia nyimbo zake tena na tena. Na the more msanii, the more kila mtu ako na hamu utoe wimbo mpya, inamaanisha utakuwa na followers na watu watakuwa na kila siku wanaweka data ili waingie kuona kama umeweka wimbo mpya ama video mpya. So watakuwa followers wengi wako watakuwa wengi, na wakiwa wengi inamaanisha the moment award imekaa announced watakupigia kura na yeah, so ni hivyo. Alafu sababu nyingine ya Zuchu kushinda hii award ni uwezo wake mkubwa sana wa kudensi. Pale Wasafi ni kama walimtrain sana Zuchu. Ni mwanamke ama msanii wa kike Afrika nzima ambaye ako na uwezo mkubwa sana wa kudensi, na kwa kila wimbo yake tunaona anakuja na dancing style tofauti tofauti. So hiyo uwezo ya kudensi imefanya video zake ziwe ya kuvutia na kuwafurahisha wengi. Kwa mfano wimbo yake mpya yenye imetoka Kwikwi, unaona already ashafanya dance challenge, na kulingana na venye alifanya dance challenge, unaona mauzo ya wimbo jinsi imeenda. Hajatoa video lakini dance challenge yake iko zaidi ya milioni 10. Dance challenge ya pili karibu milioni 2. So tunaona dance challenge yake, hiyo uwezo wa kudansi imemsongeza mbali sana. Wimbo ya Sukari tuliona ilienda mbali sana kwa sababu ya kudance, hizo skills zenye ali imply hapo ndani ya African traditional dances hapo ndani ambazo ziliuza hiyo wimbo sana. So skills zake za kudance zimemfikisha mbali, zimefikisha wimbo zake mbali na zime attract watu sana. So tuende kwa sababu nyingine ambayo imemfanya yeye kupenya na kuwa msanii bora Afrika. Sababu hii ni uwezo wake ya kuimba Kizungu. You know, Afrika kuna watu wengi sana wenye wasikii Kiswahili, ama dunia kote kuna watu wenye wasikii Kiswahili, lakini the moment unaweka chorus hivi ama part fulani kwa Kizungu una attract hawa watu. So uwezo wa Zuchu kuimba Kizungu imemfanya kupata mashabiki ambao si wa Bongo, ambao si wa East Africa na kadhalika. Yeah, so uandishi wake wa Kizungu kubwa. Yeah. So the more anazidi kuandika Kizungu kwa nyimbo zake, the more anazidi kusonga na kupata umaarufu zaidi. So hiyo pia ni sababu ya yeye kufanya vizuri kwenye game. Tunaenda sababu nyingine, na usahau sababu ya mwisho ambayo ni sababu 10, ni sababu ambayo itakushtua sana, as in hautaamini kabisa kuhusu hiyo sababu. Tuende sababu nyingine ambayo ni sababu ya sita, ni wimbo yake ya Sukari. Wimbo ya Zuchu ya Sukari ni wimbo ambayo imefanya vizuri sana. Hii wimbo ilimu introduce to the rest of the Africa, ilimuintroduce kwenye game, yani sijui nitaweza sema aje, nitaweza iputa aje. As in ni wimbo ambayo ilifanya Afrika nzima, kila nchi ilipendezwa na hiyo wimbo. So ni wimbo ambayo ilimfikisha mahali, ikamuintroduce na ikampa platform kubwa kwao kila nchi, na akapata mashabiki ambao wamempigia kura kuwa the best wimbo dancing, na mashairi ambayo ilikuwa kwa hiyo wimbo na kadhalika. Sababu ya saba ni kolabo. Zuchu kwa sababu yake ya kuwa kwenye record label kubwa, record label yenye iko na wasanii wakubwa sana tena maarufu, imemfanya apige kolabo na wao. Kwa mfano Diamond Platnumz ambaye ndio msanii.
Ikamjenga na ikampa jina. Ya apart from kumpa jina, ikammarket. So hiyo ilimpatia uwezo mkubwa sana ya kuwin hii award na itazidi kumpatia uwezo wa kuwin award nyingi zaidi. Sababu nyingine ambayo imemfanya Zuchu kufanya vizuri kwenye game ni producers wa Wasafi na management. Ili mziki yako itoke ikiwa hit, inahitaji msanii mwenye ako na talent na producer mwenye ako na talent na managers mwenye ako na talent. Hiyo combination ikiwekwa pamoja, wimbo ya WCB iko na producers wakali zaidi Afrika na duniani ambao ni Ayolizer na Estukizi, ambao wanafanya vizuri sana. Wimbo zao ni hit, beats zao ni kali, na hiyo muungano yao na hiyo chemistry imefanya kwamba waende mbali sana, Zuchu aende mbali. Ukipata managers wa Wasafi kama Babu Tale na wengineo wamesaidia sana Zuchu kufanya production ya video iwe video ya kuattract watu dunia nzima. So producers na management ni vipengele muhimu sana kwa msanii kufanya vizuri. Kitu kingine ambacho kimemfanya kufanya vizuri kwenye game ni wafuasi wengi. Ya wafuasi. So the more mtu uko na wafuasi wengi, the more yako na kadhalika. So wafuasi wengi wa Wasafi na wa Zuchu wamechangia pakubwa sana yeye kushinda award, na niko na uhakika kwamba bado atashinda, atazidi kushinda, although ako na upinzani mkubwa sana bado kutokea Tanzania kama Nandy ambaye tunamjua pia ako na uwezo mkubwa sana ya kuimba kutokea Tanzania, na kuna wasanii wengine kutoka Nigeria kama kina Yemi Alade. So competition iko very high, so wacha tumwish the best na kadhalika. So ako na wafuasi wengi kama YouTube ako na subscribers zaidi ya milioni 2. So Facebook, Instagram same. So ukiona wafuasi wote inamaanisha akicommunicate tu kidogo, wafuasi wengi wanga wana chip in na kufanya venye wameongea na kadhalika. So Zuchu amefanya vizuri kwenye game zaidi kwa sababu ya mashabiki ambaye amejengewa pale WCB. Ya amejengewa pale WCB na imejengwa kulingana na kazi yake, imejengwa kulingana na collaboration amefanya, imejengwa kulingana na sauti yake, hiyo skills ya kudance na uwekezaji jinsi wanafanya pale WCB. Sababu ya mwisho ambaye ni sababu ya 10 yenye imefanya WCB wanafanya vizuri, yani Zuchu anafanya vizuri pale WCB hapa Afrika na imemfanya akashinda award ni kwa sababu ana date Simba, ana date Diamond Platnumz. Kama kawaida tumejua kila mrembo, kila msichana ako na ndoto ya kumdate Diamond Platnumz kwa sababu ya kitu kimoja, fame, na kitu ya pili na utajiri. Diamond Platnumz mmoja kati ya msanii mwenye amejulikana kote duniani, akienda kupiga show Australia, United States, anajaza uwanja. So ako na uwezo mkubwa na followers wake ni wengi sana. So ukimdate inamaanisha followers wake wataanza kukufollow. So Diamond kumdate Zuchu imefanya Zuchu kujulikana sana na Zuchu kupenya sana kimziki, because fans wa Diamond Platnumz wamegeuka kuwa fans wake Zuchu. So Zuchu amefanya vizuri kwa sababu ya hizi sababu, na hii ndio kubwa sana, Diamond kumdate Zuchu because Diamond anampost sana huyo Zuchu, anapost nyimbo zake sana huyo Zuchu kushinda ukilinganisha na wasanii wengine ambao wamesainiwa chini ya WCB. So hii inampatia Zuchu uwezo mkubwa sana ya kutesa zaidi ya wasanii wenzake. So Zuchu ni msanii bora wa kike Afrika ambaye alishinda wiki iliyopita na East Africa na kadhalika. Pia kutokea 254 tulikuwa na mwanamke pia Femi One amewin the best female rapper of the year. So hawa ni wanawake ambao wanatuwakilisha na tunatumaini kwamba watazidi kutuwakilisha. So unafikiriaje kuhusu Zuchu pale WCB na unaonaje akizidi kufanya vizuri vipi? Tuongeleshe hapa kwa Time for Africa kwenye comment section, na tafadhali usisahau kusubscribe ili uzidi kupata video zetu tunavyo zidi kutengeneza kesho na kesho kutwa. Be blessed till the next time. Jack Blue Africa.